Bado tuko na Mamy Loo time hii hapa, kwa ambao mjui Mamy Loo, ai ndio huyu hapa mtoto mzuri. Mamy Loo kama Mamy Loo, Mamy Loo, hi, mambo.
Poa.
Mamy Loo, umependeza sana.
Asante.
Pendeza sana.
Asante sana.
Hongera pia kwa kufikisha miaka kadhaa. Ndugu zako tuko hapa kwa ajili ya kukutakia maisha marefu.
Najua.
Najua umejipanga sana, naona surprise nyingi sana superstars wengi, naona kina Elisha, kina Kiruza. Umeona bana? Tumeona watu wengi sana ambao wako kwa ajili yako wewe. So nini hasa kimefanya washikaji wote ambao waje kwa ajili yako?
Kwa sababu naishi nao vizuri, tunaishi kwa upendo, tunaishi kama washikaji, so lazima waje kwenye jambo langu.
Okay. Mamy Loo, kabla tujaenda mbali, nini hasa kimekufanya uje kufanya birthday maeneo haya, eneo ambalo la kazi yako, riziki unaipatia hapa, lakini kama nastua washikaji ili nije kukata keki hapa hapa eneo langu husika la kazi.
Kwanza nimefanya kitu cha tofauti kwa sababu kwanza nimebrandi biashara yangu.
Wow. So good.
Pili ndo kama unavyoona, yani nimefanya kitu ambacho kile najisikia, sikutaka kwenda club, kwenda wapi. Nimefanyia hapa party kwa sababu nimetimiza miaka kadhaa, so nimefurahi pia.
Sisi tunasema congratulations kwa sababu pia umefanya kitu kimoja difa.
Thank you.
Na hiyo ofisi pia ni ya nani ofisi?
Ofisi ni yangu.
Ni yako.
Yeah, inaitwa House of Switch.
Wow, it's crazy. Kwa hiyo ambao wanataka kuswitch kupendeza in town, Mamy Loo pia umesikia House of Switch ya Mamy Loo Mbagala kwa Mbiku hapa ndio shopping yake ambayo ipo.
Yeah. Of course.
Watoto wote ambao tunapenda kupendeza, wale vijana na nini, kuna raba, kuna nini, kuna vitu vingi sana ambavyo Mamy Loo anafanya watu wakitaka kupendeza waje kwake. So Mamy Loo, duka hili ni mziki ama kuna harakati zingine ambazo zimekufanya wewe umeexpand like this?
Yaani ukiachana na mziki, mi mziki kwangu nafanya kitu ambacho nakipenda. Yaani sijaweka kusema kupitia mziki nipate hela, ndio maana sihangaiki na show, sihangaiki na chochote, but ni mimi mwenyewe upambanaji wangu, kujituma, hivyo yani kwa sababu ni future yangu.
Okay.
Mimi sitaki kufanya mziki ili mradi, nataka niwe na business. So hili duka ni kwa sababu ya upambanaji wangu kama mtoto wa kike.
That's what's up. Hongera sana Mamy Loo.
Asante.
Kitu ambacho umri wako na hii sehemu ambayo ipo kubwa na nini, una duka biashara, ukiangalia na muziki unafanya na trend na watu ambao wanakufuatilia, Mamy Loo umefanya kitu kimoja kikubwa sana.
Najua.
Mwenyezi Mungu akuongoze kwa kila jambo.
Usiondoke.
Unatimiza miaka mingapi leo?
Leo natimiza miaka 22.
22.
Yeah.
Lakini pia leo unajisikiaje kwamba umeona washikaji ambao wamekuja kukusupport kama kina Kiruza hapo?
Yaani nimefurahi kwanza kumuona Fadhili Chunchu.
That's what's up, man, for the chunchu.
Nimefurahi kumuona Fadhili Chunchu, Kiruza, Elisha, ndugu zangu wote, akina Kudesha. Yaani in short wamejaa ndugu zangu wote, nimefurahi sana sana nawapa. Yaani nawapa shukrani kwa sababu wameniheshimu mpaka wamekuja hapa, wameacha mambo yao kibao. So sasa hivi ni wakati tutakula keki kwa pamoja na kila mtu ataenda nyumbani.
Of course. Nani ulitamani pia awepo leo, umemiss hapa angekuwepo katika hii party nani?
Mama yangu au babangu mzazi.
Your mom. That's what's up. Wako wapi?
Yeah. Babangu kafariki lakini mamangu yupo, sema kutokana na umri wake so hawezi akaja sehemu kama hii, lakini nashukuru kanipa zawadi na kanitakia heri ya kuzaliwa.
Sorry. Wow.
Ila nimemisi sana babangu.
Wow. Of course baada ya birthday umejipanga nini kuhusiana na muziki wako?
Baada ya birthday kuna party pia ya video yangu ambayo naachia mpya inaitwa party ya Usimkatarie.
Okay.
Nimefanya nyimbo na Medi Brand, so nahisi next week nitafanya party kwa ajili ya kutoa video yangu. So baada ya birthday kuna kitu kingine kikubwa na kizuri zaidi.
Wow, wadau watarajia vitu vingi sana vizuri, si ndio hivyo?
Yeah.
Nashukuru sana Mamy Loo kwa time yako. Tunasema congratulations and happy birthday to you.
Thank you.
You are looking good, looking so good. Umemwona Kiruza hapa amekuja na fashion moja, African fashion culture, amependeza sana. Tunapenda sana Watanzania pia wa introduce kitu chao.
Yeah.
Pia hongera sana, naona kuna raba, kuna miwani ya kijanja, kuna vitu vingi sana vya kijanja. Pia mimi nitakuja kusupport Mamy Loo, of course.
Yeah. Asante pia nawakaribisha kwa wote ambao yani hawajui kwa kunipata, napatikana Mbagala kwa Mbiku.
Yeah, man.
Ukija Mbagala kwa Mbiku utakuta bango kubwa limeandikwa Mamy Loo, karibu mpaka ndani. Bidhaa zangu mimi nauza sawa sawa na bure. Kwa hiyo nawakaribisha sana pia, nawapenda pia, natarajia kuwapa vitu vizuri katika mziki wangu. Sipo kimya ila nafanya kitu kizuri.
Wow. Thank you for your time, Mamy Loo. Kama Mamy Loo, Mamy Loo ni mmoja tu TZ Tanzania, as you know. Na leo pia anakata keki, it means kwamba ana birthday party Wanyamwezi wote.